Kaunti ya Makueni sasa inajivunia rekodi safi katika vita dhidi ya ufisadi. Ripoti mpya iliyowasilishwa na Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi nchini EACC imeonyesha kwamba miongoni mwa kaunti nchini, Makueni imepiga hatua kubwa kwa uwazi na uwajibikaji, hatua ambayo inatajwa kwa mfano wa kuigwa katika usimamizi wa fedha za umma. Anaarifu mwanahabari wetu Brian Nzioki kutoka huko.
Kiini cha mageuzi haya kimejikita katika matumizi ya mifumo ya kidijitali kwenye ulipaji wa ushuru, hatua iliyopunguza kwa kiwango kikubwa mwingiliano wa ana kwa ana kati ya maafisa na wananchi na hivyo kufunga mianya ya rushwa. Mfumo huu umeifanya Makueni kuwa kielelezo cha utawala bora wenye ufanisi na wanaozingatia mahitaji ya wananchi, na sasa umetajwa kuwa mfano wa kuigwa na kaunti nyingine kote nchini.
What we have done differently is part of it is the automation. Means that number one, nobody needs to bribe for a license. Number two, nobody needs to look for an officer wearing a yellow kabuti to pay for their parking, etc., etc. It's online. Thirdly, we do not confiscate the goods of our traders.
Miongoni mwa ajenda kuu za kikao hicho ilikuwa ni kuanzishwa kwa kamati ya kaunti ya kuzuia ufisadi sambamba na miongozo iliyotolewa na EACC mwaka wa 2023. Kamati hiyo itakuwa na jukumu muhimu la kuunda mifumo thabiti ya kuzuia ufisadi katika huduma za umma, kupunguza visa vya rushwa, kuongeza uwazi na uwajibikaji, pamoja na kukuza maadili ya utumizi wa umma ndani ya kaunti.
Is to advance the prevention aspect. And this can be done through the prevention committees, which is the apex, which will be headed by the governor. And the aim is to improve.
I agree it's one of those methods, and Makueni will definitely ensure that we set up these committees and we'll take the officers. Officers that are required will be trained, both here and in other counties. We'll join other counties so that it is something that is driven. We remain where we are, the least corrupt county in Kenya, being Makueni.
Makueni inaonyesha kwamba njia bora ya kupambana na ufisadi ni kuzuia kabla ya kutibu kupitia mifumo ya kisasa na uongozi unaozingatia uwajibikaji. Brian Nzioki, runinga ya NTV, kaunti ya Makueni.